Dozen Selection.
Yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Mimi ni JP Mchizi Kichizi, tempo sana Get to Know Dozen Selection ya kuweza kuenjoy kama kawaida yani uso bana. E bana, ninazo taarifa nzuri sana leo kupitia Get to Know. Nataka nikujuze juu ya producer mkongwe kabisa hapa Tanzania ambaye ni producer Majani, au sio bana. Alichofanya producer Majani ni kwamba amegeukia mchongo mwingine zaidi, ukiachana na kuwa amefanya muda mrefu sana kuproduce kazi, sasa hivi ameweza kuhamia kwenye kudirect videos na amesema hii ni kazi ambayo Watanzania waweze kumpokea, au sio bana. Kupitia Instagram page yake Majani amesema kwamba nimeishi studio life kwa zaidi ya miaka 28, miaka 28 kusikiliza kelele za vyombo vya muziki usiku na mchana, miaka 28 ya kuandaa nyimbo za watu tofauti waliofanya vizuri katika nyakati tofauti. Maisha na umri vimeniintroduce kwenye ulimwengu mwingine. Ni muda ambao unahitaji zaidi utulivu, kuenjoy nature, kusafiri sehemu tofauti nikiwa na kamera. Tuwe pamoja katika career yangu mpya ya film making na video production. Ni mchango mkubwa kabisa kwa producer Majani, amehamia kwenye udirector au sio bana. Kwa hiyo sasa hivi video nyingi ambazo zikitoka tutegemee tutaweza kushuhudia kwamba director anakuwa ni Majani. Mfano mzuri ni kwenye ngoma mpya na video mpya ya Rapture ambayo inaitwa Lisa. Mule ndani bana director anaitwa Majani. So kazi yake mpya tumeweza kuishuhudia kupitia video ya Rapture ambayo inaitwa Lisa, au sio bana. Kwa hiyo sisi kama Dozen Selection tunaweza kumpongeza producer Majani, lakini pia tunamtakia kila la heri kwenye safari yake nyingine pia ambayo ni kwenye upande wa kudirect ngoma na video hizi, au sio bana. Kwa hiyo nipe comment yako, tukomentisha kinoma sana kupitia Get to Know ya Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kuna michongo mingi mikali zaidi ya kiburudani inakuja.